Simba Day, wanaume wale wanachanga. Na mimi hapo na kamshahara kangu ka 700,000 sijawahi kukosa mchango. Sio tu kwamba nachanga kila mchango, mwajiriwa na bado nachanga. Bonus zile zinakwenda kwa wachezaji. Mimi simo sipati. Na hapa tunamshukuru mwenyekiti wa bodi, baada ya muda naye, baada ya kuona ngoma ishaingia ile, wakati huo sio mwenyekiti, kusupport shilingi kwa shilingi. Nyie mkitoa milioni 5 naweka milioni 5, mkichanga milioni 15. Baadhi ya watu wakataka kupinga pinga pale, nikamwambia unajua wakati ndo mchakato. Kwa hiyo wakaona huyu anataka kutumia fursa kupata uwekezaji. Na mimi kwa sababu nilikuwa muumini wa transformation, na mimi nilikuwa nafanya kazi huku naamini katika transformation. Kwa hiyo nikaunga mkono, nikalobi, na mimi ni lobisti nzuri kweli. Wakakubali, tukaanza 5, tukitoa na wanatoa 5. Alhamdulillah. Wakati mwingine zake kitokea, lakini kweli haki ya mtu apewe tu. Ameshiriki katika kuboost hilo jambo. Akili ya Haji Manara, tukamaliza msimu 2016 17 17 18, wanakuja kina Boko, kina Muzamil kuja, wanakuja kurudi tena open pale, tushaanza mambo ya shaka kidogo. Simba sasa na 2017 hali inaanza kuwa nzuri. Pesa imeingia 2017 pale nadhani June, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, uwanja wa Taifa pale walifanya kitafrija cha kukabidhi baba pale. Mimi ndio nilikuwa 2016 17 kuja Kakaruka na Tarimba na nini, wape posho. Napiga ndo nafika Dodoma transit na wapigia wachezaji, nataka wapate posho angalau wakirudi nyumbani. Wabunge wa Simba wa Yanga, huyu Tony Mavunde mbunge wa Dodoma mjini, fikiri yeye ni Yanga na watu wote wanajua, lakini alikuwa mara kadhaa anatuandalia lunch pale, na wanakuja kina mzee kakaangu Nkamia, binti maskini Nkamia, kasema mimi hata simu yake nilikuwa sipokei wakati wa uchaguzi. Napokeaje mimi mwajiriwa? Sipokei simu ya mtu katika uchaguzi, lakini nisame yangu nilikuwa ni katika principle tu, mimi sipendi kuingilia. Kwa hiyo nilikuwa siwezi pokea simu ya mgombea, nitakuwa naingilia uchaguzi na baadaye uchaguzi utakuwa sio huru na haki. Lakini ya wote wanashiriki, kina Zito, tunakwenda na wanapiga mpunga, wanachanga laki laki. Nakumbuka siku moja huyu mtoto Shabalala, Mwenyezi Mungu amjalie, tumemaliza mechi, nadhani tulikuwa tunakwenda Bukoba au Shinyanga, sikumbuki. Tumepita Dodoma, tumemaliza, wabunge wakachanga changa, ikapatikana hela ya kuwapa msafara mzima 100,000 moja. Kasoro Haji. Unajua akasema nini? Lazima sisi wote tutoe tukupe. Nikakataa kata kata. Tunakaribia Nzega, akanipa mbele. Sisi wote tumetoa, kila mmoja akatoa 10,000 10,000. Sasa mbona mimi nitakuwa nimepata nyingi? Ah bwana, wewe ndio bwana, nakuomba. Nikumbuka nilikuwa nimekaa na Dr. Gembe. Gembe akanambia, Haji, au utakuwa watendee haki wachezaji. Hiyo ni shukrani. Shukrani yao. Kwanza neema, nirudi kwenye neema. Safari za ndege, wakati nishakata pori sana, hayumo. Mlikuwa na mikoani ni kwa kujitegemea. Nawaambia nilipoifikisha klabu yangu mahali ambapo Simba inacheza, msemaji kativi tiketi kiboko, lakini nimetoa hela mfukoni mwangu mpaka safari za nje ya nchi, safari za nje ya nchi tumekwenda hivi. Si mnaikumbuka ile mechi kwa mfano kama namba Mbane, mechi ile nimefika, nilikuwa nakumbuka nje, napiga simu, jamani, naenda. Ah, we bwana, jina lako walimu kweli mie? Haya, nikawapigia kutoka airport, nikawa nasubiria pale ndege niunganishi, nikaenda zangu Swaziland. Nimefika South Africa usiku, niko na jamaa yetu mmoja HQ anaitwa Humphrey.
Tukatembea na gari kutoka Johannesburg mpaka Mbabane. Fikiri nimekata tiketi yangu, naenda kwa ajili ya kule kunifanyia book, nishindwa. Nikalala kwenye makochi Simba na Mbabane Highlanders, machozi yananilenga. Hivi mimi najitoa hivi timu yangu au nini? Yaani hawa watu mbona yani sana. Siku ya mechi sana waswali atakayebaki chumbani, lazima baki mtu chumbani. Nimekaa siangalia shinda wote, nimekaa chumbani. Hafu ya pili ya tatu. Sasa kuna mtu rafiki yangu anaitwa Hafidh yuko Dar es Salaam, yeye ndo ananipa matokeo. Mimi niko Swaziland lakini matokeo ananipa kwa Tanzania. Mshapiga la pili. Maana kule chini kelele huzisikii. Ah, goli la tatu nikasema potelea mbali bwana. Kawa hawezi kutufunga saba hapa. Bado narudi baadhi ya kiongozi mmoja akamwambia utakuwa chini, nikamwambia tuheshimiane. Tuheshimiane. Hujanileta huku, nimekuja kwa gharama yangu, ni tuheshimiane. Nilimtolea macho kabisa, nikamwambia tuheshimiane. Magori maskini ya Mungu. Mimi wasipendi mtu alofanya mambo makubwa usitu. Huyu ni kiumbe wa pekee katika Simba. No matter what. Angalau alivyoingia yeye, sio haiwezekani huwa anafanya kazi yote hii, mapromo yote haya, leo haji kwenye safari hayumo. Kweli anafanya kazi mkataba, kapeleka proposal ya jina langu, haji apewe mkataba, ikaingia. Maana mkataba haandiki, sio anaandika bodi ndio inaidhinisha, sio anaandika tu. Magoli akaanza maskini ya Mungu kuhakikisha kwamba safari zile za Simba, na nadhani nilikwenda ile ya Kongo, ile ya Nkana sina uhakika kama sikulilipia, nimesahau, sina kumbukumbu vizuri, lakini ya Kongo tulikula goli 5, lakini kurudi wakaambia matumizi mabaya. Kwa hiyo safari ya Algeria na Saoura sikwenda, na Al Ahly sikwenda. Fikia tushatoka kufungwa na Al Ahly hapa kwenye mechi safari, mie simo, nikafanya promo kama hakuna jambo, kama sijafanywa kitu. Simba ikawa na utaratibu wa kutoa bonus, achana zile za HQ kwanza, bonus za mechi tukishinda ubingwa, zile promo zote mnazoziona, a single cent, hata zile za Simba Day, a single cent Simba hawajawahi kuniwekea wala kunipa. Wallahi juzi mpaka baadhi ya wahasibu ofisini wasema sasa Haji anakwenda kuzunguka kwenye maredio kufanya promotion hata kupata posho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu niacheni basi. Juzi kama wiki mbili nyuma ya mafuta. Kwa hiyo siku zote hizo nilikuwa hakuna. Najua sasa hivi watahangaika kutafuta risiti feki. Na ukitafuta risiti feki utafungwa. Hawajawahi. Juzi ndio ameniwekea 200,000, yani mpaka kwa mbinde ya mafuta ambayo nakwenda kufanya promo kwa ajili ya Simba. Mafuta. Ndugu zangu, mafuta tu. Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba, nataka kuunganisha muone kile kilichotokea mwisho kiliniumiza kiasi gani. Ndio maana ya kusema haya. Sipati bonus, sipati chochote, lakini mkataba sina. 6 years. Wanakuja watu wanachukua mikataba, wafanya kazi, mimi sipati, sina promotion. 700,000 hiyo hiyo imekaa imesimama toka 2015. Si Simba yangu, mimi naipenda hii klabu, namwachia nani? Nani atakayeenda kupambana na watu sugu kama waandishi wa habari wa Tanzania wakiamua lao? Nikasema hapa mimi nikiondoka, kina Shafi kama nawaona, ndugu yangu Maulidi kama namuona atakapokuwa na tubox. Nikasema, kuna wakati nitakutoka kwa sababu hizo pressure stop. Sasa wewe unajitolea, unadhalilishwa, hawa huna mshahara ya nini? Na ofa na kuna siku alitumiwa mama yangu, maana walinilobi wale wakampitia kwa mama yangu. Nataka mwanao bwana aje hapa tumpe nini mshahara huu nini, hata pia nyumba si nini. Mama nililia aje na kuomba mwanangu. Naambia mama, sio kila pesa, sio kila kitu. Natekeleza kwanza mahaba yangu. Unajua mimi nilikuwa nilipokuwa mdogo nilikuwa naumia nikiona Simba ile ikionekana timu kama second club, na nilikuwa nalisema sana. Nilikuwa Kama Yanga na ikiwezekana kuizidi. Ndio maana nikawa nakuja na hamasa, nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza, nataka Simba iwe kandaa yote mama, changamoto taisha. Na mimi alipoingia na nisema ukweli, mwanzo mama dhamira yangu very cooperative, tunakaa tukae siku mbili kupigana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba, tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka sipewi, siongezeki, bado safari najigharamia. Namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Ah bwana, tutaseti. Magori alijitahidi sana kusema kweli, na 2017 18 alivyoingia 19 tukafanikiwa kufika mpaka group stage, tukaenda Champions League. Akataka sio mimi tu, hata baadhi ya management staff wapewe sababu wana mchango kuhakikisha timu imefika hapa. Timu sio wachezaji peke yake na makocha, hawa nao wana mchango mkubwa. Akawa anasema huyu Haji kama hizi kelele zote alizopiga duo dai season 2 sijui nini na nini, watu wanajaa, anapambana na watu hata shilingi 100 ikaingiliwa huku ikatokea huku, ingilia huku ikatokea huku, hii akaisha. Na bahati mbaya kaamba jamaa huyu bwana matumizi mabaya, matumizi mabaya. Maskini watu yule, sijui kwa sababu gani, siwezi kusema, lakini kwa hiari yake akaamua kubaki na kazi yake binafsi, ikabidi atafutwe msemaji, no sorry, CEO mpya, akaja Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye za operations za nini, yeye apange hiki kila safari, yeye ndio hivi. Ana wako watu watatu, hao wengine siwataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana lile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best best best. Tumemaliza sasa, Senzo amefika akaniita ofisi. Tuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Enterprises. Kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview, nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Kafanya kazi na mimi kwa miezi miwili, baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya, akanambia Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa. Kila siku Senzo analalamikia complaint yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata hapo simu zake hapokei. Sasa sababu asema professional, nitatekeleza kazi, sio matakwa binafsi. Aligoma na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu mtoe huyu, Senzo anakataa, fukuza huyu, achia huyu, Senzo anakataa huyu. Na Senzo alipoingia sasa, safari zile zikaanza toka ameanzia Magori, lakini Senzo sasa ikawa permanent.
Haji lazima awepo safarini. Na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu. Haji lazima. Na kwa mara nyingi tunasafiri mimi na Senzo na kwenda timu tangulia, tunafika, kwenda kukutana na wachezaji nini. Kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya Senzo kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu, akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakwisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji. Si mnakumbuka kwamba kuna wakati ilishatangazwa kuna mtu anakuja kwa msemaji Simba. Nakumbuka nilikuwa niko Egypt kwenye AFCON. Huku wakafanya watu interview. Mimi sipo. Wakanivizia nimeenda kwenye AFCON wakafanya interview. Tayari washatangaza tangaza. Sasa Mohamed akanipigia simu. Hebu Haji njoo bwana ofisini, nimshauri kwenye AFCON. Akamwambia Haji, hii taarifa zimetoka wapi? Nikamwambia mimi sijui. Tena bora ulivyoniita na kushukuru bwana, mimi naacha kazi. Kwa nini? CEO wakati CEO. Wewe ni mwite Babra, akaitwa hapa. Imekuwaje? Haji tunamuondoa, atabaki kuwa influencer wa mitandao. Tunamleta mtu mwingine. Mohamed akamwambia what? Akamwambia nini na akili, alifoka sana. Yaani unamuondoa kwa kigezo gani? Sitaki kusikia jambo hilo. Sitaki kusikia. Hii vipi nyinyi? Mohamed mwanzo mwanzo alikuwa hakubali fitna. Hakubali, alikuwa kila akiambiwa hivi, hakubali kabisa. Sisi lazima useme ukweli ili kwa ile fitna haijakolea. Unajua kila kitu lazima kikolee. Kumwambia ili aje hivi, alafu kuna wakati juzi aliniambia bana, unajua mimi watu wengi wa bodi waambia nikutoe, mimi nakataa. Nikamwambia sio watu wa bodi bwana, sema ananiambia mimi Babra na wao wawili. Ukisema watu wa bodi, wajumbe wa bodi wangapi? Mbele yake alimwambia usio wajumbe wa bodi, hawa watu watatu hawa. Usiusingizie bodi bwana. Bodi nimewakosea nini? Sijawahi kuonywa kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next mimi. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza niliyosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for us. Hatupo hapa kama bila Azam TV. I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka, ligi ya Tanzania ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nasema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa yameshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready nifanye kazi ya kutangaza, kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara? Akaambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Babra, Babra, akaitwa Babra. Nasafiri leo, nakumbuka kwenda Abu Dhabi. Make sure ndani ya wiki unampa contract Haji Manara awe balozi wa bidhaa zetu. Ndugu zangu, miezi 6 Babra akinipokelea simu, nitapigia I'll call you back, I'll call you back. Miezi 6. Miezi 6. Siku moja mama yangu aliniambia ajue chizi. Yaani ofa hii hapa mzigo mkubwa.
Hawa kwanza hata kuwauliza ulikuwa huna haja. Wewe kama una mkataba nao? Wewe chizi. Nikamwambia mama, naogopa kusiwe na jambo lolote conflict of interest. Na nikawa nawaambia viongozi wa Simba, baadhi ya wajumbe wa bodi, Senzo, CEO Senzo, hawa watu wanataka nini hawa? Nikaona nini bwana? Kachukua kalamu na karatasi, mkataba ule nikamwambia nipeni. Nikaanza kuona nikiposti maji ya uhai, bwana mkubwa naye anaweka kunywa maji ya Masafi. Nikiweka kunywa Azam Energy, bwana mkubwa naye anaweka kunywa ndani ya posti yangu kwa kutumia page yake. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia sikiza bwana, nyinyi mwapa ofa nyinyi ya kwanza mmeshindwa. Nini unanifanyia fujo? Si umeshindwa, hawa wenzio wametoa mzigo. Hawa wameweka hela, na hela ndefu, sio hela ya kitoto, hela waloweka hawa ndefu. Mimi nataka kuona huo mkataba wako nione, mimi nataka kuubiti. Jamaa wengine wa Simba wakanishauri, baadhi ya viongozi, Haji bwana, kaa na Mohamed mmalize. Nikawapigia wakurugenzi wa Azam, wallahi sijawahi kuona watu waungwana wanaowazidi wale watu. Hebu fikiri. Nikamwambia jamani, mimi Mohamed ataka mkataba uone ili ateme mkataba wetu mimi na Azam, na niruhusu niupeleke. Wakamwambia why not, haina shida. Na make sure sio kwamba mimi ndio nafanya Azam uuze bidhaa zao, wala sio Asas, wala sio GSM wanaotajwa. Hakuna kampuni yoyote bila mimi eti ndio ifanye biashara. Hawa walikuwepo kabla yangu mimi, kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji Haji Manara kuuza uhai kweli? Jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji Haji Manara Azam TV watu wanunue vingamuzi? Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%, lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu. Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwanza Asas wategemea maziwa, wanatusaidia tu Haji, ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka sio kwamba bila wao, no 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 no. Au Ghalibu GSM kutangaza mashuka au makochi, kweli anamhitajia Haji? Haji wapi jamani? Basi walivyoruhusu watu wa Azam, nikapeleka mkataba. Sikilizeni kwa makini sana hii, sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo, akausoma ule mkataba. Ulikuwa na clause moja, ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350.